Gharama ya maisha imepanda baada ya serikali kupandisha ushuru wa magari kwa asilimia 2.5 na pikipiki kwa asilimia 10. Serikali imechukua hatua hii ili kuimarisha na kuendeleza uchumi nchini. Philip, ambaye ni mfanyibiashara wa bodaboda wa eneo la Thika, amenena na uchungu mwingi kuhusu lengo hili la serikali na kuisihi ibadilishe mikakati hiyo.
Kwa majina yangu naitwa Philip Kitonga, nimetoka Murang'a County, lakini kazi nafanyanga hapa Kiambu, kazi ambayo ni ya pikipiki. Sasa ile mshangao ilitupata juzi wakati tulitangaziwa na serikali yetu tutaongezewa taxi. Tulishangaa sana kwa maana hii kazi yetu ya pikipiki imeenda chini sana, na pikipiki mingi zinachukuliangwa na loan. Na sasa tunasikia kwamba ile loan ambayo mtu alikuwa nayo analipa ile pikipiki ataenda kuongezewa malipo ingine ambao ile alikuwa analipa. Kwa hivyo sisi kile tungeomba rais wetu, kwa maana ndio controller wa kila kitu, ajue ya kwamba wakati tulikuwa tunamchagua alisema ya kwamba hii serikali itakuwa serikali ya maasura, na akikataa kutuangalia tutajua kama hii serikali inaweza ni ya maasura vile alikuwa anatuahidi wakati alikuwa anafanya kampeni. Kwa hivyo tungemuomba aweze kutuangalia juu ya kwamba sisi ni watu ambao tuko chini. Wengi wetu tuko na watoto, hata wengine wako sekondari. Na ikiwa hii itaingiliwa hii, hata huyo mtoto tutashindwa na kuwasomesha na waweze kukaa nyumbani.
Jeff, ambaye ni mfanyikazi wa teksi tuliyezungumza naye, aelezea kuwa jambo hili limemletea gharama kazini na pia kwenye maisha yake ya kila siku.
Okay, naitwa Jeff Mwangi kutoka hapa Thika, tunafanya kazi hapa Thika. Na tunataka kuongea kuhusu mambo na tax. Hii mambo na tax government imeleta. Nasema okay, ni vizuri at least serikali wanasema wanatafuta pesa. But on the other hand I think they are using the wrong route kutafuta pesa kwa sababu pesa inaweza patikana from some other channels. Wakenya wenye wanataksiwa, yes, ni vizuri sisi ndo tunafaa kutoa pesa, but tunang'ang'ana sana kutafuta pesa na government yenyewe ndio wanafaa kutupatia channels za kupata pesa. So issue ya tax ya gari ni mzuri kwa sababu wenye wanatafuta wananunua gari ni mtu amefanya some other things, so amebakisha kununua gari na vitu kama hizo. Mahali niliona wamekosea ni mahali na pombe. Pombe wali reduce tax wakaongezea vitu kama mkate na vitu zenye the normal Kenyans anatumia. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba the exchange hii mambo na tax ya pombe waongezee, wa reduce tax ya mkate na vitu kama hizo, kwa sababu we as the normal Kenyans ni sisi tunasuffer. So watureduce hiyo tax, waongezee kwa vitu zenye zinatumika na hawa watu.
Joseph, ambaye ni mfanyibiashara wa pikipiki, ameongelelea lengo hili na kughadhabishwa kuwa serikali inapofanya hivi, gharama ya maisha inaendelea kupanda.
Kwa majina mi naitwa Joseph, mimi ni mkaaji wa Thika. Mimi kazi yangu ni ya boda, na kulingana na vile tumesukumiwa na hii serikali, mi ninaomba tu kulingana na vile walikuwa wametuambia hii kazi, hii ni nini ya wakulima wale wadogo. So mi naomba tu serikali tuangalie upande wetu, hiyo wanasema watapandisha hii ya pikipiki, watupunguzie hii gharama ili na sisi tuweze kujinufaisha na kazi yetu, na wakifanya hivyo watatusaidia sana kulingana na vile walituambilia.
Wengi wamepinga jambo hili la ushuru kuongezeka, wanabiashara wakiomba serikali kupunguza gharama la ushuru linalowalemea. Nikiripotia runinga ya TAS, eneo la Thika, kaunti ya Kiambu, langu jina Judith Mumbua.